Shalom, shalom wana wa Mungu. Kwa mara nyingine tena tuwakaribishe Lango la Baraka kanisani hapa Mbezi Msigani kwa Hakimu, tukiwa na Nabii wa Ishara Tanzania katika kipindi maalum kabisa kile ambacho huwa kinawajia kila mwanzo wa mwezi katika kutoa unabii wa mwezi huo. Unabii unatolewa kwa taifa, Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla na ulimwengu kwa ujumla wake. Kwa mara nyingine tena nikukaribishe mtazamaji wangu. Hapa pamoja nami upo na mtangazaji wako wa zamu leo. Mimi naitwa Peter Ntake nikiwa na Nabii wa Ishara Tanzania.
Amen.
Karibu wasalimie watu wa Mungu.
Amen. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kazi hii, lakini pia Mungu akubariki sana wewe ambao unatufuatilia kila mwezi, hasa wewe ulio makini sana ya kufuatilia meseji za kinabii ambazo huwa hazipotei, yaani madhabahu pekee ambayo malaika wa unabii kwa ajili ya taifa na dunia anaposema ni lazima lipo jambo kubwa katika hayo yanayosemwa litakwenda kutokea, lazima linatokea.
Amen.
Kila mwezi tunakuwa na jambo ambalo katika yote tunayosema linashika nafasi na linafanya makubwa. Sasa nikukaribishe sana na kuwa makini sana mwanzo hata mwisho wa kipindi hiki ambacho tumekirusha mapema kabla ya siku moja, ili kuepuka kutabiri ndani ya mwezi huo kwa ile siku ya kwanza, wakati tayari mengine yameshaanza kutokea, ili watu wasije wakasema kwamba labda tunayaona ndio tunasema. Tumeamua sasa kuanza kutoa siku moja kabla, ili kuepuka watu wasije wakakosa kujua unabii halisi ukoje. Kama ninavyosisitiza siku zote, unabii halisi ni ule ambao unatoka kabla hakujaonekana jambo lolote. Na madhabahu hii ndio madhabahu pekee inayodili na mambo ambayo hayajaonekana kabisa, sasa yanasemwa ili yaonekane, watu wamtukuze Mungu wa manabii ambaye ameachilia roho ya unabii katika nchi ya Tanzania. Niwapongeze kwanza wote mnaosimama na hii madhabahu. Barikiwe sana wana wa madhabahu ya Lango la Baraka, madhabahu ya huduma ya Lango la Baraka Tanzania, kokote mliko hapa nchini, mlioko katika nchi hii, kwa kweli Mungu awabariki sana mnavyoinua madhabahu, na naomba mzidi sana. Na pia wale wapya mliojiunga mwezi huu kwenye grupu ile ya members wa Nabii wa Ishara Tanzania, Mungu awabariki sana. Mwezi wa 10 huu mlijiunga, na unabii tunautoa kwa ajili ya mwezi wa 11, yani kuanzia kesho, mambo yanayokwenda kutokea Tanzania na duniani. Mbarikiwe sana members mlioko Kenya, members mlioko South Africa, members mlioko kule Ulaya, na wale ambao ni wapya wa kutoka Marekani mliojiunga hivi karibuni. Faida ya kujiunga na hii grupu ni kwamba utapata kujua mwenendo wa maisha yako, sehemu gani umekwama, sehemu gani ufanye ili mambo yaende. Yaani wote walio katika lile grupu wanapata update za maisha yao wakati wowote bila masharti yoyote. Ndio furaha ya lile grupu. Lakini pia unabarikiwa kwa sababu unaombewa na kutabiriwa kinabii mambo yako. Kutabiriwa kinabii maana yake unatabiriwa unabii ambao lazima utokee. Yaani ukiambiwa jiandae unakwenda kuinuka kazini, ujue itatokea. Ukiambiwa jiandae kwa sababu unakwenda kupata safari, ujue itatokea. Ukiambiwa jiandae kwa sababu kuna jambo fulani jema, ama tuingie kwenye maombi tuvunje jambo fulani limeonekana baya, ujue ni lazima hilo jambo tusipolivunja litatokea. Kwa maana hiyo kuna faida kuwemo ndani ya lile grupu, kwa sababu unakuwa mtoto wa madhabahu, unalelewa na madhabahu. Hata uwe huko nchi za Uarabuni huko, ukiwa kwenye hiyo grupu unatolea sadaka kila mwezi. Uwepo nchi yoyote ambayo haupati ibada, ama unapata ibada lakini hujui mambo yako yanaendaje, utakuwa na faida kubwa sana. Ndio maana hivi karibuni watu wameongezeka kwenye lile grupu, kwa sababu watu wameelewa sasa kwamba kuna faida sana kuwa na mtu anayeweza kumulika mambo na kukuambia mambo kama yalivyo. Ni neema kubwa sana Mungu kuachilia roho ya unabii katika Biblia ili itende kazi, na sasa inatenda kazi kihalisia, sio katika habari ile ya usanii sanii ambayo watu wengi wameizoea. Ukiambiwa jambo linatokea. Karibu sana mtangazaji kwa ajili ya update za mwanzo.
Naam, nikukumbushe pia mtazamaji wetu, sisi kanisa lipo hapa Lango la Baraka hapa Mbezi Msigani kwa Hakimu. Ibada zetu zinafanyika siku ya Jumatano, Ijumaa kuanzia saa 10 mpaka saa 12 na siku ya Jumapili saa 3 kamili tunaanza ratiba zingine za maombi, saa 4 ibada inaanza mpaka saa 7. Kikawaida katika vipindi vyetu vya unabii wa mwanzo wa mwezi huwa tunaanza na kwa kifupi kuelezea yaliyotolewa unabii katika mwezi uliopita. Kama leo ambavyo tunatoa unabii kuhusiana na mwezi wa Novemba, mwezi wa 11. Kwa hiyo kwa kifupi tutapita kuangalia yale yaliyonenwa katika unabii kuhusiana na mwezi wa Oktoba, kwa maana ya mwezi wa 10. Kwa haraka haraka tupitishe mtu wa Mungu hapo kabla tujaendelea sasa katika unabii wa mwezi huu Novemba ambao ndio uko mbele yetu.
Okay. Labda niseme mambo ya mwezi uliopita, si ndio?
Naam, naam, naam.
Mambo ya mwezi uliopita kwa kifupi sana. Mambo ya mwezi uliopita kwa kifupi sana. Mambo makuu ambayo niliyatabiria
Maeneo kama Yemen,
ni kuwa kutatokea moto.
uongozi ikigeuza
Nilitabiri habari ya kwamba kutakuwa na moto kitaifa. Moto nadhani watu walishuhudia ulitokea, sio mmoja.
Naam.
Hivi ninavyosema kumetokea moto mwingine hivi juzi juzi tu, tena sio huu, ni karibu watatu. Yaani mwezi huu mioto kama nilivyosema tarehe 1. Fuatilia video ambayo inasoma wiki 4 zilizopita. Imeandikwa hivi: unabii mzito Oktoba. Unabii mzito Oktoba iko namna hii. Unabii, acha kusema chochote. Unabii mzito Oktoba. Utaiona pale imezungumza habari ya moto. Unaona imeandika unabii mzito Oktoba, janga la moto, vifo, hasara, migogoro ya viongozi. Kwa hiyo kwenye viongozi nilizungumzia kuna mbadilishano, kuna wengine kama wanakuwa wanaondolewa, wanaondoka kwenye uongozi na wengine wanaingia. Sasa na lenyewe nafikiri watu wameona. Kielelezo kimoja hapo ni Makonda ameingia kwenye uongozi, lakini kuna ambao wamebadilishwa. Yaani watu wengi wamekuwa mashahidi wa yale maneno niliyosema kwamba kweli ni unabii, kwa sababu niliyasema wakati harakati hazijaanza na imetokea. Moto nimesema vivyo hivyo. Ni mambo mengi niliyosema, lakini nazungumzia makubwa yaliyo trend.
Uligusia pia na swala la Israeli kwa kifupi.
Yes. Israeli nilizungumzia na ningetamani hata kuweka sauti kidogo hapa.
maeneo kama Yemen, Ujerumani hasara, mauaji ambayo yanaweza yakaambatana kwa sababu ya uongozi.
Hapa. Ngoja kidogo niwape hii hapa waonje wenyewe sauti wasikie. Nadhani itakuwa ni bora zaidi.
Na ikiishia kuwa sio uongozi,
Na kwa nini nafanya namna hii?
basi
Ili kama watu walikuwa nafikiri labda tunasema tu, waone ni kweli kwamba haya mambo ni kweli.
kinasoma
Nataka wasikie wenyewe ile sauti ilivyokuwa inasema, nilikuwa nasemaje? Maana ilikuwa ni video kabisa hii hapa.
manake mafuriko italeta hasara ama
Ngoja nigeuze hivi ili iwe pana.
mapigano, vita
Nadhani ikigeuza hivi
yote, lakini kinachoonekana ni hasara Pakistan, hasara
hii hapa, nadhani inakuwa pana zaidi.
itakayogharimu
Cameraman, unaona vizuri?
ambayo itagharimu, lakini pia Pakistan inaonekana vitu vya
Unaona vizuri? Ehe. Sasa nataka ikifika hapo kitaja Israeli na isogeza karibu ili angalau usikie kwa Israeli
zungumza kwa mkazo Pakistan.
ambao tarehe 7 ndio tukio limetokea. Unabii ulikuwa tarehe 1.
Hiyo inaonekana kuna vitu kutoka angani vitaleta uharibifu ambayo mara nyingi nikiona hivyo ni maji.
Ehe.
Philippines, Pakistan, maji wajazaji, mafuriko yatakaleta mauti Pakistan. Philippines, Pakistan, kuleta mauti kwenye maeneo haya. Nadhani kuna mataifa mengi, lakini niyapendelee hayo tu. Lakini niende kugusa labda Israel.
Ehe. Tulia.
Israeli wenyewe watakuwa na Mwanzo mpya.
Sikiliza.
Watakuwa wanapanga mipango yao ya kiuongozi na kiutawala mwezi huu.
Sikiliza mwenyewe. Sikiliza mwenyewe. Ehe.
Kutaonekana kuna dalili ya mapigano
Aha.
yanayosuluhishwa, mapigano yenye suluhu, kwamba ikionekana mapigano hayo ni suluhu, ama watakuwa wanafanya suluhisho la mapigano, mapigano yenye suluhisho.
Yatakayopata suluhu. Jamani, ni hii hapa. Umeona? Nadhani wamesikia sauti wenyewe na kuona kwamba
Kabisa ya kiuongozi.
kumbe nabii wa ishara anaposema kwamba yeye ni nabii sio kwamba anatania. Nilisema tarehe 1, si ndio?
Na huo unabii uliosema tarehe 1, tarehe 7
Tarehe 1 ndio. Tarehe 7 Hamasi wakashambulia Israeli.
kuanzia hapo mpaka leo, na bado kuna hatua mbalimbali za kutengeneza usuluhu baina yao.
Mpaka leo. Ehe, na nikasema kutakuwa wataanza kutafuta suluhu kama nilivyosema.
Yeah.
Na suluhu simeona watu mbalimbali wanaanza kutafuta suluhu. Labda niseme kwamba unajua ni kizazi cha leo baadhi yao ni sio waelewa. Si kwa nini? Ukiangalia utaona kwamba false prophecy watu wanazifuatilia kweli. Yaani nabii za uongo ambazo hazitokei zile. Yaani watu wanafuatilia. Wakisikia kwamba kuna Dar es Salaam inahamishwa yote, watu wanafuatilia. Lakini wakisikia nabii anasema Israel kutatokea hiki, yaani kwa sababu ni jambo la kweli. Yaani kweli huwa haina watu wengi. Kweli ni wachache sana wanaoijua. Sasa hebu imagine tarehe 1 dunia nzima hakuna aliyetegemea kwamba Israeli mwezi huu wataingia kwenye vita kubwa na mauaji makubwa. Hakuna aliyetegemea. Lakini nabii wa ishara akadondoshiwa message na Mungu kwamba hebu ikumbuke Israeli maana itaingia kwenye mapigano mwezi huu. Maana inasema mwezi huu. Na ndivyo ilivyotokea. Nisipoteze muda, watafuatilia wenyewe wataona.
Kwa kiurefu utafuatilia katika video ambayo inatoa huo unabii wa mwezi wa Oktoba kwa ujumla wake.
Ya unabii wa mwezi Oktoba imeandikwa. Yes.
Hapa tulitoka tunaeleza tu kwa kifupi ili yule ambaye hakutufuatilia katika kipindi kilichopita cha mwezi wa Oktoba awe anafuatilia na ajue kwamba hivi vitu vinavyosemwa hapa sio utani, vinatokea na vipo.
Awe anatufuatilia. Sio utani. Yes.
Sasa tuje moja kwa moja katika unabii sasa kuhusiana na mwezi huu wa 11 tunaoelekea.
Naam mtangazaji.
Tukianza kwa katika unabii juu ya taifa letu pendwa kabisa tunalolipenda kwa moyo thabiti kabisa la Tanzania.
Ndio. Ambapo ndipo tumezaliwa na kulelewa.
Naam, naam.
Shalom shalom, ninawaletea unabii wa mwezi wa 11, yani unabii wa mwezi wa 11 2023. Naweka kumbukumbu vizuri, yani Novemba. Leo tunaposema tunasema tukiwa ni mwisho wa mwezi wa 10, maana yake ni tarehe 31 leo.
Naam.
Kesho mambo yatakayoanza kutokea ndiyo ninayoyasema, ambayo bado hayajaonekana, nami nayaleta kama nilivyovuviwa na Roho Mtakatifu.
Mm.
Jambo la kwanza kabisa, nchi yetu ipo katika majira makuu ya nne, majira ya kati, majira ya nasema majira makuu ya mwezi ni ya nne, majira ya makuu ya pili, yani tuseme kuna ile big, bigger, biggest. Sasa majira yale ya makuu ya kawaida ni ya nne, majira ya pili ya ngazi ya pili ambayo ni kama ni mazito yanatokea ya ngazi hiyo ni ya tisa, na majira makubwa ya mwisho ni majira ya pili tena. Nini kinatokea katika mafumbo hayo? Maana hapa nimezungumza kwa mafumbo. Mambo ambayo nimeyaona yanakwenda kutokea mwezi huu kwa taifa. Kwanza, dhoruba ya anga na ardhi. Inapokuwa namna hiyo kinabii, maana yake dhoruba ya anga itakayoathiri ardhi ambayo itaambatana na matukio ya wazi namna, maana lugha hii ni ngumu. Matukio ambayo yanaonekana wazi ni mvua. Mwezi uliopita nilisema hakuna uhakika sana wa mvua, si ndio?
Mm.
Mwezi huu nataka niseme mvua ni uhakika. Narudia, mvua ni uhakika. Mwezi uliopita kumbuka nilisema kunaweza kukatokea, lakini sioni kama nilivyosema, na ni kweli. Lakini mwezi huu mvua ni uhakika, na mvua hiyo italeta dhoruba katika maeneo kadhaa na uharibifu maeneo kadhaa. Inalenga kufanya hivyo, yani watu waombe ili kuizuia isifanye hivyo Kama haitazuiliwa kwa maombi, lazima italeta uharibifu wa miundombinu mwezi huu. Narudia, uharibifu wa miundombinu isipoombewa tu, isipoomba, yani ndio mwezi ambao kuna miundombinu mingine inakwenda kuvurugwa. Nisirudie mara nyingi, lakini niseme juu ya marubani na watu wana control masuala ya ndege. Kuna dhoruba kwenye ndege, yaani kwa sababu ya dhoruba ya anga kuna ajali ambapo wasipokuwa makini watu wa anga na masuala ya viwanja vya ndege, ajali za ndege, sio ya ndege, za ndege kwenye majira haya ndiyo hutokea. Niseme tu hivi kwamba kwenye majira haya ajali za ndege ndio zinataka kutokea, zinakwenda kutokea. Wasipokuwa makini tu watashuhudia ajali ya ndege mwezi huu. Lakini mwezi huu taifa litakumbukwa na ugeni ambao umeachana na taifa hili miaka mingi sasa. Sijui ugeni gani. Yaani kuna mawasiliano ya Tanzania na mataifa ambayo yalikuwa muda mrefu sana hayawasiliani. Kutakuwa kama kuna ugeni ama kuna masuala ya mahusiano ya taifa ambalo kama vile muda mrefu sana walikuwa nalo, yatakuwa yanazungumzwa. Lakini si tu hivyo, ajali za barabarani, ajali za safarini nazo nimeona zikitokea. Lakini pia kuugua na kuondoka kwa ghafla, yani kufariki kwa mtu ambaye ana jina kwenye jamii ya nchi yetu. Kuondoka kwa ghafla, kuugua na kuondoka kwa ghafla, msiba wa ghafla kwa mtu ambaye ana jina kwenye jamii ya nchi yetu unalenga kutokea, si kwa asilimia kubwa sana, lakini unaonekana uzembe kidogo tu, tukio linakwenda kutokea. Kukitokea uimara wa maombi na mambo mengine ya juhudi za maarifa, wanaweza kaokoa maisha ya mtu, sababu unamuona ni mtu ambaye miongoni mwa watu wenye majina katika nchi anakwenda kuondoka ghafla. Miongoni mwa watu wenye majina, mmoja wao anakwenda kuondoka ghafla na ana jina zuri, ana jina kubwa. Maana yake pasipofanyika tu jitihada, tukio hilo ni la lazima kutokea. Ninaona pia kutakuwa kuna maroho hayo ya uharibifu kwenye taasisi zenye majina TBK, yani taasisi zenye majina TBK, kutakuwa kuna uharibifu na hasara ya kifedha kwenye hayo hizo taasisi, yani iwe ni TANESCO, iwe ni Tigo, wajiandae. Na kwa sababu nimesema kwenye kuna janga hilo la masuala ya miundombinu, yani wasingojee yani taarifa hizi hawawezi kuzipata kwenye vyombo vya serikali, kwa sababu vyombo vya serikali huwa havijui kama kutatokea mafuriko. Vinaweza vikasema kutatokea mvua, lakini havijui hiyo mvua itakuwa namna gani. Nafikiri nikisema hivi namaanisha watu wawe tayari, watu wawe tayari. Kwa hiyo naona roho zikivizia kuleta ajali nyingi, lakini hizi ajali nyingi zinakwenda kulenga miongoni mwa miji hii. Hii miji ndio itasikika kutokea kwa ajali ambazo zimekusudiwa kutokea mwezi huu kiasi kikubwa. Nimeziona ajali zikitokea Dar es Salaam, ajali Mbeya, ajali Morogoro, ajali Dodoma, ajali Mwanza, ajali Musoma, ajali Mafia, ajali Mara, ajali Rukwa, ajali Ruvuma, ajali Iringa, ajali Rufiji, ajali Moshi, ziwani, kwenye ziwa Victoria. Yaani nimeona ajali, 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 ajali. Waangalia hata bahari ya Hindi, japo si sana, lakini Bahari ya Hindi kwa tukio kubwa, maana yake likitokea tukio kubwa italenga bahari ya Hindi. Lakini kama itakuwa ni matukio madogo, bahari ya Hindi kidogo itakuwa si sana, lakini sana ni maeneo haya niliyotaja. Kuna ajali, na ninaposema ajali maana yake ni ajali zinazojumuisha vyombo vyote, yaani mapigano, ajali za ndege, ajali za gari. Mnaposema mapigano, inawezekana kuna matukio ya kijambazi ya kutokea kuuana, kupigana risasi. Hayo maeneo niliyotaja, kwa sababu inaonekana 6 to 11, siri inaonekana ambayo watu wengine hawezi kujua. 6 to 11. Sasa 6 to 11 maana yake ajali ya vita na uharibifu. Sasa unaona hapo, kama ni vita maana yake ni mapigano, kama ni uharibifu maana yake ikiambatana na masuala ya hali za hewa. Kwa hiyo miji hiyo kwa kweli wale wana vikosi kazi vile vya uokoaji, yani mwezi huu, yani msilale usingizi, msije mkasema nabii ya kusema, yani msilale usingizi, msilale usingizi. Naona masuala ya deni, yani kama nchi ikizungumzia mambo ya madeni na kudaiwa hivi, mambo ya madeni na kudaiwa, kama vile madeni au nchi kukopa, yani mtasikia habari za kukopa ama nchi inatakiwa kulipa, mambo ya madeni hivi. Alafu nimeona jambo linalozungumziwa kama la mambo ya mashtaka kwenye nchi. Mambo ya mashtaka yameonekana mwezi huu hapa, akiachi kitu, Roho Mungu haachi kitu, yameonekana mwezi huu. Nimemuona pia rais wetu akiwa ana hali ya moyo, moyo wake uko katika mgogoro na viongozi wake. Nimeona akiwa na mgogoro na viongozi wake. Tutarajie kwa sababu anaonekana ameumia, yani anaonekana rais anaumizwa na jambo fulani la kiuongozi na la kiutawala. Pia nimeona pia akiumia kwa ajili ya kiongozi, maana yake msiba unaotokana na kiongozi ama aliyekuwa kiongozi anayemgusa yeye rais ukitokea, yani moyo wake unaonekana umejaa huzuni mwezi huu, anapitishwa katika moto wa huzuni na maumivu yanayohusu uongozi wake, kuhusu uongozi, kuhusu kiongozi, kuhusu masuala fulani ya utawala. Yani rais kama rais, ukiacha hizo dhoruba za taifa, na yeye mwenyewe tayari moyo wake umejiandaa, unaonekana unakwenda kupatwa na shida na maumivu. Na maumivu. Mungu amsaidie sana rais wetu. Na huo ni unabii. Aombewe dhidi ya msiba unaoweza kumpata na janga lolote atakaloumiza moyo badala ya msiba linaloweza kumpata. Maana ni mawili haya. Janga atakalokwenda kumuumiza moyo sana rais, ama msiba utakaogusa moyo wake na kumuumiza. Mwezi huu yamejiandaa. Ni nabii wa ishara Tanzania anayenena haya, sio nabii mwingine, ni nabii wa ishara Tanzania. Fahamu kwamba anenapo Bwana anayatenda. Ni nabii wa maagano. Mataifa ya Afrika ambayo yanaonekana yataface shida. Kenya, dhoruba, majanga na uharibifu inakuja kwenu. Mombasa itahusika na ajali. Nairobi itahusika na masuala kama vile ya maandamano. Kama ni mvua, itakuwa ni maji mengi yanayokwenda kuleta kama vimafuriko baadhi ya maeneo hayo. Kwa hiyo inaweza ikatokea ikawa si mvua, ikatokea maandamano, lakini kuna kusanyiko na linaweza likahusu hayo mawili ama msiba wa mtu muhimu pale Nairobi. Kenya wanapita kwenye dhoruba na wao watakaokwenda kupata msukosuko nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Rais Ruto atakuwa katika suala la mapatano. Kuna ishu ya mapatano katika masuala ya utawala atakuwa anapitia, na kuna jambo litakalofanya wakusanyike. Hii si jambo lingine, labda inaweza ikawa ni masuala ya migogoro ya kiuongozi na masuala ya heka heka za matukio ya kitaifa yanayokwenda kutokea mwezi huu. Hapo sioni mambo mazito sana zaidi ya dhoruba nchi ya Kenya. Lakini Uganda, Yoweri Museveni anakwenda kufesi challenge ya kiutawala, mgogoro baina yake na uongozi.
Inakwenda kutokea. Anakwenda kusumbuana na kusumbuliwa kwenye masuala ya utawala wake. Mataifa mengine ni South Africa, Sudan, Somalia, Malawi, Burundi, DRC Congo. Kumeonekana uharibifu utatokea na kusikika huko. Mfano South Africa, Sudani, Somalia, huko kunaonekana moto. Ngoja niseme vizuri hapa. Moto kutokea South Africa, Sudani moto, Somalia moto, Syria moto, Saudi Arabia moto, Sri Lanka moto. Mataifa niliyotaja yataambatana na moto pamoja na matatizo makubwa ya kiuongozi itakayohusisha misiba, yani migogoro ya uongozi kwenye mataifa hayo niliyoyataja. Malawi, taarifa za ajali na mapigano ama mgogoro unaoendelea baina ya watu na watu. DRC vile vile mapigano mapya DRC, mapigano mapya DRC. Niruke katika ulimwengu wa roho mpaka Palestina na Israel. Israel mwezi huu mapigano yanaendelea, lakini wakati huo huo atakuwa Israeli ana moyo wa kutaka kufanya mapatano sasa. Israeli na Palestina nao wanaonekana watakuwa wakitaka kumaliza vita, wakitaka wajadiliane vita iishe. Yaani mwezi huu kunaonekana kutakuwa na uwezekano wa Israeli na Palestina kukubaliana kukaa vita iishe. Hilo nimeliona katika roho. Kwa vipimo vya kiroho na roho saba za Mungu zinazofanya kazi ndani yangu, nimeona mapigano yanaendelea, alafu watataka wakae chini wazungumze mwezi huu. Kuna ahueni ya kuweza kupatana na kuzungumza. Taifa la Russia litakuwa katika mapigano na mgogoro wa kiutawala ambao utaambatana na kutaka kufanya mapatano ya kiutawala. Kunaonekana ndani yao wenyewe kwa wenyewe Russia kutakuwa na migogoro ndani yake mwenyewe. Ndani yao wenyewe Russia watakuwa na mgogoro, yani wamegawanyika. Na jambo hili litafanya kwamba waweze kutafuta namna ya kukaa chini na kufanya suluhu. Na wasipoangalia mgogoro huo unaweza ukapelekea, wasipoangalia lakini unaweza ukapelekea ukikua zaidi, utaleta maandamano pale Russia. Si tunaelewana vizuri?
Naam.
Russia hiyo hiyo roho ya mapigano inaonekana, roho ya ajali ambayo inaweza ikagharimu maisha ya watu ama uharibifu wa maisha ya watu. Iwe ni ajali yoyote ile, inaweza ikawa pia na wenyewe ikaguswa na tukio la maji la mafuriko, lakini si 100%, ila inaweza ikaguswa. Si 100%, lakini inaweza ikaguswa, sababu inaonekana uharibifu, makusanyiko, na wanaweza pia kukusanyika kwa ajili ya msiba. Hayo ninayosema yote yanalenga Russia. Lakini taifa la Ukraine, mwezi huo kutakuwa kuna hali ya masaidiano, yani kuhitaji taifa lile litakuwa linahitaji msaada, yani ni taifa litakuwa wakati huo linahitaji msaada, kushikwa mkono ili kupata utulivu, msaada kwa ajili ya utulivu, msaada kwa ajili ya utulivu. Yani Ukraine kunaonekana kutahitaji msaada na watapata msaada kwa ajili ya utulivu wao. Hakuonekani sana kama vita itaendelea, itapigana sana, kunaonekana kama kunataka kuanze kuwa na utulivu. Mapigano yataonekana tu tukio kama vile la ghafla, lakini kutakuwa na neema zaidi pale Ukraine. Huu mwezi nimeona hayo mambo kwa jicho la kiroho. Labda sasa nikuachie labda swali la maswali lingine ambalo la muhimu tena, la mambo gani tena mengine?
Tume Asante mtazamaji wetu, karibu na tunaendelea. Umetupitisha katika vipengele vyote muhimu, labda kama kuna nyongeza ama katika haya mataifa, maana tushaona Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu kwa ujumla, labda kama kuna vitu vingine vya msingi kabisa ambavyo utapenda kuvigusia hapa.
Ndio. Ya, sasa vitu vya msingi kama mtangazaji ambavyo umesema, labda ni habari za dunia zitakazo trend kwenye dunia.
Naam, naam.
Kutokana na majira haya ya kiroho, habari zitakazo trend kwenye dunia, mapigano yatakuwepo, maandamano yatakuwepo, suruhu itakuwepo, mafuriko yatakuwepo, ajali zitakuwepo. Yaani hayo niliyoyataja ni mambo yatakayokuwa cream kabisa makuu.
Mapigano, maandamano, suluhu, mafuriko na ajali.
Ndiyo.
Naam.
Yaani hayo yatasikika kwenye vyombo vya habari vyote duniani. Swala lingine la ziada ni masuala ya kiuchumi. Yaani swala la kiuchumi, watu watakaa chini kujadili kuhusu swala la kiuchumi. Yaani dunia itaingia kwenye kujadili swala la kiuchumi. Japo si kwa ukubwa sana, lakini uchumi utaelezea, utazungumziwa. Mwezi huu uchumi utazungumziwa. Ya. Nisiongeze ili tusiwape muda mrefu watu kufuatilia video.
Naam, naam. Asante mtu wa Mungu. Kwa mara nyingine tena nikukaribishe. Ibada zinafanyika hapa Lango la Baraka, Mbezi Msigani kwa Hakimu. Sio mbali sana kwa wale wageni, sio mbali sana ukifika Mbezi Luis au Mbezi ya Magufuli kwa umaarufu wake, kwa sababu kuna stendi pale, sio mbali sana na kutoka stendi na hapa tulipo. Ni Msigani kwa Hakimu. Karibu Jumatano, karibu Ijumaa na Jumapili, ibada zetu zinafanyika hapa. Njoo upate kujua funguo za maisha yako, upate kujua nini kinajiri katika maisha yako, upate kujua kile ambacho Mungu amekukusudia kwa mwezi husika. Maana hapa amegusia tu kwa ujumla wake, kwa maana ya taifa na mataifa mengine, lakini kila mwanzo wa mwezi, Jumapili ya kila mwanzo wa mwezi kunakuwa na unabii wa kila mtu kuhusiana na mwezi huo na maisha yake yanasoma vipi au yana taarifa gani kutoka kwa Mungu.
Yeah. Basi huenda ikawa kama ulivyosikia, huenda ikawa unatokea nje ya nchi. Kama unatoka nje ya nchi, ukifika stendi kubwa kabisa pa Dar es Salaam ya Magufuli, basi kanisa na huduma za Nabii wa Ishara Tanzania, Lango la Baraka Tanzania, ziko hapa hapa Mbezi. Ni dakika kama 5 tu kutoka pale stendi kuu. Kama umekuja na ndege, umeteremka airport, yani unakamata hiyo barabara, unakuja namna hii, wanakuja wanatokea wapi pale?
Kwa kutokea airport ni rahisi tu, unauliza uelekeo wa kwenda Mbezi, Mbezi Luis au Mbezi ya Kimara kwa maarufu kwa jina lingine.
Ndio. Yeah. Kwa hiyo wakati unakuja hiyo barabara ya kutokea kule airport kuja huku, bila shaka wewe hutafika Mbezi kabisa pale stendi.
Na
Utateremka kituo cha kwa hakimu, utakuwa umefika kama umetoka na ndege nchi yoyote ile. Mungu akubariki wewe uliyeko kona yoyote ile Tanzania, mataifa jirani na mikoa mbalimbali. Unaruhusiwa kupiga simu. Namba yetu ya simu utapewa mara mbili, atarudia. Na wewe ulioko nje, namba yetu ya simu utaanza kwa +255 715 645150 kwenye WhatsApp utanipata. Nimekuwa nikiwasiliana na watu kutoka mataifa kadhaa, mtangazaji. Nimewasiliana na watu kutoka India, nimewasiliana na watu kutoka Bahrain, mataifa ya Kiarabu, kutoka nchi za Saudi Arabia, kutoka South Africa, kutoka Marekani, Uingereza, Ulaya huko. Nimewasiliana na watu kutoka Russia, kutoka Australia, yani ambako sijawasiliana na kutoka Japani na China. Lakini mataifa mpaka Ufaransa nimewasiliana nao. Mataifa yote Wamewasiliana na hii madhabahu, nimeongea nao kabisa. Yaani ni wewe tu uliobakia ambaye hujaweza kupata taarifa za maisha yako, kujua ya kesho. Bahati nzuri ni madhabahu ambayo unaweza ukajua mambo ya mwaka mzima unaokuja, yote yatakayotokea. Unaweza ukajua ndoa yako inaendaje, afya yako itakuwaje, nini kitatokea kwenye kazi yako, ama hiyo biashara, ama huo mradi, ama hiyo kampuni. Ni wakati wako. Mimi nimemaliza.
Kwa kumalizia na mawasiliano ni namba ya simu 0715 645150, 0715 64 51 50. Ukiwa nje ya taifa la Tanzania unaanza na alama ya kujumlisha 255 715 64 51 50.
Hakikisha. Wale wanaotaka kujiunga na WhatsApp kwa kuchangia huduma, pia namba ni hiyo hiyo,
Karibu. Namba ni hiyo hiyo, utawasiliana, utapewa utaratibu na namna ya kujiunga na utaunganishwa na timu ya Nabii wa Ishara Tanzania.
Nabii wa Ishara Tanzania, kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu,
Uwe mmoja wa watu ambao wanatoa, wanatumika, wanafanya kitu.
na wao wanapokea neema.
Mungu atakutumia wewe pamoja na Nabii wa Ishara Tanzania ili kuendelea kuwa baraka katika taifa letu na nje ya Tanzania. Tunakupenda na Mungu anakupenda zaidi.
Barikiwa sana mpaka wakati mwingine.
Amen. Amen.